Nimemsikia waziri wa mifugo, naibu waziri wa mifugo. Sekta ya kufuga samaki ni aibu ya aibu, huwezi kusema. Katika nchi zinazofanya vizuri kufuga samaki Afrika, Tanzania haimo, Zambia haimo. Zambia, ile nchi ya Zambia haina ziwa, ni mabwawa yale. Watu wana mabwawa wanaita maziwa. Sisi tunaongoza kwa maji. Maji ya kwetu huwezi kuogelea, huwezi kufanya lolote, twende tukafuga. Mheshimiwa Waziri wa Mipango, namuona naibu waziri ananiangalia, hatujafanya lolote, hatujatumia maji yetu. Mimi na square kilomita 7,200 wilaya ya Muleba, 10,200 mkoa wa Kagera. Kama nimepewa vizimba, hakuna chochote kimefanyika. Tunachezea maji, tunachezea maji. Morocco wanapata dola bilioni 1 kutokana na samaki. Misri anatuongoza, anapata billions of money. Hayo ni mambo ya mwaka mmoja, hayo ni mambo ya mwaka mmoja ninayozungumzia. Tumezungumzia export kwamba viwanda vinaweza kuexport zaidi. Kuna kazi ya kufanyika. The Blueprint Regulatory Reform, Mheshimiwa Waziri wa Mipango, nenda mkaipitie tena. Nimeipitia sana, yako makosa, lakini sehemu kubwa iko sawa, ila haiwezi kutekelezwa robo. Hamasisha viwanda ikiwemo kutekeleza Blueprint Regulatory Reform ile, lakini jambo jingine ni kupunguza gharama kama alivyosema Profesa Manya, tupunguze gharama, the cost of production hapa, na unaifanya makusudi kwa cross subsidize. Bangladesh, kwa nini Bangladesh watu wanakwenda kuzalisha kule? Tunaweza kukaa tukaangalia namna ya kupunguza kusudi watu waliokuwa wanazalisha Tanzania wamehamia Zambia, wamehamia Kongo warudi, wamehamia Uganda. Kuna watu walikuwa wanazalisha hapa Tanzania wako Uganda, tunawajua kwa majina. Kuna mzalishaji mmoja alikuwa Tanga, anaondoka kwenda Zambia, aliniaga. Ninashukuru serikali imekuja na mfumo wa kupitia kodi, mzipitie kodi. Kimekuwepo kilio cha kuiomba Kariakoo irudi Ilala. Kariakoo ilihamia Kampala, Kariakoo ilihamia Zambia. Bring back our Kariakoo. Tunataka watu waje hapa, watu wachangamke, watu wafanye kazi masaa 24 kama anavyosema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini lazima muangalie tax regime. Kitu kingine, makusanyo mazuri ya TRA, lakini ukienda mtaani, watu wa mtaani wanakueleza kwa majina mabingwa wa kukwepa kodi. Unakuwa na mtu unampa jambo asema na wewe unafahamiana na mkwepa kodi au wakwepa kodi, muambie inatosha kodi walizokwepa, tunahitaji mapato kusudi kutekeleza mipango yetu ya mwaka kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema mimi nazungumzia mpango wa mwaka kesho. Tumefanya kazi nzuri kwenye miradi ya bilioni trilioni 10, trilioni 6. Fikiria kama taifa, kama tutachukua trilioni 10 tukaziweka kwenye production sector. Mheshimiwa rafiki yangu waziri wa mipango, ukiziweka kwenye production sector ndo unajenga uchumi jumuishi. Uchumi jumuishi. Nilimwambia rafiki yangu Mwambe, alikuwa ananieleza mradi mmoja, nikasema unaonaje? Akasema super sana. Nikasema ulichungulia nje? Alichoniambia ni siri yangu na yeye. Tunataka tuwajumuishe watu, na kuwajumuisha watu ni kuwalazimisha kwenda katika shughuli. Mkuu wa mkoa Kagera anakuambiaje? Watoto wa siku hizi huwezi kuwapeleka kwenye shughuli kama Wagigikoko. Amekwenda katafuta excavator, Wizara ya Kilimo kampa matrekta. Vijana wanalimiwa, wanapelekwa shambani, wanafanya kazi. Nimewaeleza potential ya mpunga. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, asante umekuja. Tunataka mabonde yote ya Ziwa Victoria yalimwe, tusije kuyalima baada ya ukame kama wa Zimbabwe kuwa umetufikia. Na hayo ni mambo ya short term. Tumefanya kazi mambo marefu ya long term, tunataka ya short term, ndo mpango wa mwaka mmoja. Swala la kukopa, kamati imependekeza kwamba kukopa tuache, na nimemsikia Dr. Kimei sawa, lakini akalegea kidogo alipozungumza vituo. Mimi nasema tukae chini kwa akili ya biashara na mahesabu, mradi unaoweza kulipa immediately ukopeshwe. Tulizike kwamba hii inakopa, unaweka shilingi unapata 2.5 kama nilivyopendekeza kwenye sekta ya mifugo, na niko tayari kwenda kwenye kamati, muilete kwenye kamati, sintahamia huko, nitakuja kuwaonyesha tulipoishia kusudi muanzie hapo. Mheshimiwa, naunga mapendekezo mkono, naomba tuendelee.